We can fix it.
Mbunge wa Jomvu, Badi Twalib Badi, amehudhuria mkutano wa kila mwaka wa wazazi kuzungumzia maendeleo ya wanafunzi katika shule ya upili ya Kajembe, eneo bunge la Jomvu, gatuzi la Mombasa. Aidha, amewataka wazazi wa shule hiyo kujitahidi na kumalizia salio la karo shuleni kama njia mojawapo ya kusaidiana na mwalimu mkuu wa shule hiyo.
Na as a member of parliament as well as a patron kwa hii shule, imenibidi pia nije kuongelesha wazazi, na vile vile pia ni last week ambao niliweza kuipatia hii shule 4.2 million out of 1.2 million ambao niliweza kupatia mwaka jana. Kwa hivyo mwaka jana niliweza kuwapatia 1.2 million, safari hii naweza kuwapatia 4.2 million ambao niliweza kusaidia mwaka jana katika shule hii watoto 298, safari hii naweza kusaidia watoto 902. Kwa hivyo kubwa langu ambalo nilikuwa nimekuja ni kumsaidia mwalimu mkuu na Kajembe High School Fraternity kuongelesha wazazi wangu, kuambia kuwa madamu hata kama nimelipa pesa lazima wa support shule kwa kile kidogo ambacho tutakuwa kimeweza kubakia, na vile vile kuwahimiza juu ya performance ya watoto, kuambia kwa watoto wetu lazima waweze kufanya vizuri, na kubwa ambalo tunataka kwa wao ni kuona kuwa watoto wameweza kufanya vizuri na kufaulu.
Kwa upande wa mwalimu mkuu wa shule hiyo Bwana Richard Saha amemshukuru mbunge wa eneo hilo Badi Twalib Badi kwa kupata mgao wa basari kima cha milioni 4.2 na pia uhimizo wa wazazi kuleta watoto shuleni kwa wakati ufaao.
Ningetaka kushukuru mheshimiwa kwa sababu ya mchango wake mkubwa kwa shule hii. Mwaka jana alitupatia basari ya 1.2 million na sasa hii ametupatia basari ya 4.2 million, na pia mchango wake kuhimiza wazazi walete watoto kwa wakati unaofaa, na sisi kama walimu tuko tayari kuwafundisha ili tutoe matokeo bora ya mtihani ujao.
Naam, elimu ni ufunguo wa maisha. Nikiripotia FIXTV kutoka shule ya upili ya Kajembe, eneo bunge la Jomvu, gatuzi la Mombasa. Jina langu ni Jane Dama.
FIXTV, we can fix it.